Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Siku hii ya leo Alikiba anatarajiwa kufanya performance kubwa sana pale kwenye mashindano ya AFL ambayo ni African Football League, na Alikiba anatarajiwa kufanya burudani isiyozidi dakika 3, inamaanisha hata perform nyimbo zaidi ya moja. Lakini pia za ndani zaidi kuhusu hili swala ni kwamba Alikiba hii issue yeye hajaitwa, huu mchongo yeye ndo aliuomba, yani alipeleka proposal alafu akaonyesha performance yake ya Simba Day ambayo ilifanyika last time, then ndo akakubaliwa. Na sherehe hizi zimeandaliwa na watu ambao wako vizuri sana katika maandalizi ya sherehe kama hizi, ambao wanaitwa Black Engineering. Ni watu ambao washafanya kazi na watu wa mashindano kama ya Kombe la Dunia, Olympic, UEFA Champions Leagues, na tayari Alikiba ameshathibitisha hili kwa kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Amepost video ikimwonyesha kwamba atakuwa anafanya live performance pale Mkapa Stadium, na ameandika ujumbe ukisema kwamba big day for the African football continent, proud to be headlining the first ever African Football League opening ceremony Tanzania, tukiwa kama people tutasomana. Akawatag CAF LCC, FIFA World Cup na akawatag AFL Africa. So whatever the case itakavyokuwa, iwe ameomba, iwe amejipeleka mwenyewe, iwe aliitwa, lakini ni heshima kubwa sana kwa yeye kuwa msanii ambaye ataperform kwenye mashindano haya ya Afrika Mashariki. So we wish all the best to Ali Kiba, and I think sio leo, tangu zamani mnyama hana mpinzani.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.